Mamlaka ya usimamizi wa bima ya afya nchini TIRA kanda magharibi imeanza kusajili vituo vya afya mkoani Shinyanga kwa lengo la kutekeleza mpango wa serikali wa kuhakikisha wananchi wananufaika na huduma bora za afya. Kutoka Shinyanga, Frank Mshana anaripoti.
Ni afisa TEHAMA mamlaka ya usimamizi wa bima ya afya kwa wote Tanzania na msimamizi wa kanda ya magharibi anaeleza mchakato unavyoendelea.
Na kuanzia siku ya Jumatatu, Mamlaka ya usimamizi wa bima itasaidia kuhakikisha kwamba vituo vyote 331 ambavyo vipo ndani ya mkoa wa Shinyanga vinasajiliwa katika mfumo wetu wa Mamlaka ya usimamizi wa bima TIRA Online Registration System. Tunategemea kutumia siku 4 mpaka 5 kuhakikisha vituo vyote hivi vimesajiliwa.
Moses Mwita ni mwakilishi wa mganga mkuu wa mkoa wa Shinyanga, anabainisha maandalizi ya usajili huo, huku baadhi ya wananchi wakieleza matarajio yao kwa bima ya afya kwa wote.
Sisi kama mkoa wa Shinyanga tumepokea kwa furaha na kwa heshima kubwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia tumeweza kuelekeza halmashauri zetu kuweza kujiandaa na usajili wa vituo vyote vya kutolea huduma za afya ambavyo takribani viko 331, na katika hivi tunavyo vituo 45 ambavyo ni vya binafsi au vinavyomilikiwa na taasisi. Kwa hivyo kwa sasa tuko tayari kwenda kuanza zoezi hili kwa kusajili vituo ili zoezi hili liwe jepesi. Kwa hiyo zoezi hili linakwenda kuanza mara moja kama ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan ameweza kuelekeza.
Elimu ya bima ya afya inahitajika pia ili wananchi waelewe, kwa sababu huwezi ukaingia kwenye bima ya afya hujui kinachoendelea. Lakini wananchi wakielimishwa kwamba bima ya afya ina manufaa, ina faida moja mbili tatu, wananchi karibu wote wanaweza wakaingia kwenye huduma hii. Mara nyingi tunaona kwenye jamii mtu anapokuwa hana bima ya afya, ina maana hata akiwa na tatizo hawezi kupata msaada, lakini tunaona wanapata msaada wale walio na bima ya afya. Wananchi wa Tanzania wanahitajika kupewa elimu ili waingie na kujiunga katika bima ya afya, na ni muhimu sana. Na hii elimu iko wapi?
Nikiripoti kutoka hapa nje ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Shinyanga, mimi ni Frank Mshana, ITV.